Msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM Radio, na kukaribisha sana kwa pekee siku hii njema ya leo ambapo tuna kipindi chetu kizuri sana cha Jifunze Biblia. Tumekuwa tukijifunza hasa kupitia Wafalme eneo lile la kusini hasa kuliko lile eneo lile la kaskazini, kwa sababu ya sababu nilizozitoa kwamba eneo hili la Wafalme tunataka tuliangalie vizuri kwa makini, kwa sababu ni eneo la historia ya taifa la Israeli. Na katika taifa la Israeli basi hapa ndipo mahali ambapo vitabu vya manabii na vitabu vya hekima viliandikwa. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na mpango huu wa kujifunza Biblia, najitambulisha kwako tena kwamba mimi naitwa Peter Janes Oballa, mchungaji na mwalimu katika kanisa letu la EAGT. Nipo eneo la Chalinze Kudiembe, na pia huwa nafundisha chuo cha Biblia kule Kongwa, na kukaribisha sana siku hii ya leo. Basi kwa namna ya pekee, hebu tumshukuru Mungu Baba Mtakatifu, asante kwa neema yako ya siku ya leo ambayo umetupatia kwa namna ya pekee. Uwe pamoja nasi katika mafunzo yetu, hasa tukiwa tumelenga kujifunza Biblia. Leo nina habari za Ahazia mfalme pamoja na Athalia mwanamke ambaye ni wa uzao wa Yezebeli mke wa Ahabu. Lakini tuliweza kuangalia sana mahusiano kati ya Ahabu na Yehoshafat mfalme wa Yuda, lakini wakafika sehemu wakawa na urafiki mpaka wakaoleana watoto, yaani vijana wao. Yehoshafat akatoa kijana wa kiume, lakini Ahabu yeye akatoa binti anayeitwa Athalia. Kwa hiyo baada ya mume wake kufariki, yani Yehoram au Yoram ambaye tumekwisha kujifunza mafunzo yake, basi akatawala mtoto wake mmoja anayeitwa Ahazia. Yaani upande wa kaskazini kuna mjomba wake tena anayeitwa Ahazia, kwa sababu Ahazia ni mtoto wa Ahabu. Lakini walipokuwa nao Athalia pamoja na Yehoram walipokuwa huku katika Yuda, wakamwita mtoto wao wa kwanza Ahazia. Na hebu tuangalie habari hizi zinapatikana katika Nyakati wa Pili 22 mstari wa kwanza hadi wa 9, inahusu Ahazia, lakini mstari wa 10 hadi wa 12 inamuhusu huyo Athalia. Siku ya leo nitagusia wote wawili, lakini lengo letu kubwa au ujumbe wetu unasema madhara ya kusikiliza, madhara ya kusikiliza, kuhusiana na kushirikiana na watu waovu. Madhara ya kusikiliza, kuhusiana na kushirikiana na watu waovu. Tena kuona madhara makubwa yanayojitokeza. Na hasa haya tumeweza kuona jinsi ambavyo Yehoshafati alivyoshirikiana sasa na mfalme mwovu. Kuna baadhi ya madhara ambayo tumeweza kuyaona, lakini hapa tutaona madhara zaidi. Lakini pia tunaweza tukajifunza somo hili ya kwamba jihadhari, jihadhari sana kuishi maisha yako kwa kufuata shauri za waovu. Somo hili pia unaweza ukaliita kwa namna nyingine kwamba ujihadhari sana Kwa kukita maisha yako au kuishi maisha yako kwa sababu ya kufuata shauri la waovu, shauri au kusudi au mashauri yoyote ya waovu. Hapo kuna hatari kubwa, hatari ya kufata au kuishi kwa shauri la waovu. Hebu tusome sasa Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili mstari wa kwanza hadi wa 9. Nao wenyeji wa Yerusalemu walimfanya Ahazia mwanaye mdogo wa mfalme mahali pake. Hakuwa huyu wa kwanza, lakini alikuwa ni mwana mdogo kwa sababu ya madhara ambayo yaliyotokea hapo nyuma. Maana wakubwa wote walikuwa wamekwisha kuuawa na kikosi cha watu waliokuja matuoni pamoja na Waarabu. Hivyo akatawala Ahazia mwana wa Yehoram mfalme wa Yuda. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri. Na binti Omri kwa sababu Omri ndiye aliyemzaa Ahabu. Yeye naye akaziendea njia za nyumba ya Ahabu, kwa kuwa mamaye alikuwa mshauri wake katika kufanya maovu. Mama alikuwa ni muovu, ana roho ya Kiyezebeli, kwa hiyo akawa ndio mshauri wake mkuu. Sasa kijana anashauriwa na mama. Mama, okay, ushauri wa mama hatuwezi kuukataa, lakini ikiwa ni ushauri mwovu ni mbaya sana. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kama nyumba ya Ahabu ambaye ni mfalme wa kaskazini, kwa kuwa hao walikuwa washauri wake. Yaani akina Ahabu, kina babu, bibi ambaye ni Yezebeli mwenyewe na babu, ndio walikuwa washauri wakuu wa Athalia, na walikuwa ndio washauri wakuu. Athalia naye ni mshauri mkuu wa Ahazia. Na hata hivyo hao babu kama ameweza kuwatembelea na wajomba, hao walikuwa ni washauri wake wakuu. Alipokwisha kufa babaye hata aangamie, mara baada ya babaye Yehoram kufariki, washauri wakuu wakawa ni Athalia, Ahabu pamoja na Yezebeli. Hata baada ya hapo kulikuwepo na wajomba ambao walikuwa na roho ya Kiyezebeli wote, naye akaenda kwa mashauri yao, akafuatana na Yehoram mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli ili kupigana na Hazaeli mfalme wa Shamu huko Ramothi Gilead. Nao Washami wakamjeruhi Yoram. Yoram tena alikuwa ndiyo mjomba wake tena. Yoram alikuwa ni mjomba. Haya, akarudi Yezreeli ili aponye jeraha walizomjeruhi huko Rama. Akapigana na Hazaeli mfalme wa Shamu. Naye Ahazia mwana wa Yehoramu mfalme wa Yuda akashuka mtazame Yoram mwana wa Ahabu katika Yezreeli, kwa sababu alikuwa hawezi. Basi kuangamia kwake Ahazia kulitokana na Mungu, kwa vile alivyomwendea Yoram, bali alikuwa ni mjomba wake. Kwa kuwa alipofika akatoka pamoja na Yoram juu ya Yehu mwana wa Nimshi, ambaye Bwana alimtia mafuta ili awakatilie mbali nyumba ya Ahabu. Ikawa Yehu alipokuwa akiwafanyia hukumu nyumba ya Ahabu, aliwakuta wakuu wa Yuda na wana wa nduguze Ahazia wakimtumikia Ahazia akauawa. Wakimtumikia Ahazia akauawa. Akamtafuta Ahazia wakamkamata, naye alikuwa amejificha Samaria. Wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamzika, kwa maana wakasema, huyu ni mwana wa Yehoshafati, huyo aliyemtafuta Bwana kwa moyo wake wote. Wala nyumba ya Ahazia hawakuwa na uwezo wa kuushika ufalme. Hayo ni mambo ya Ahazia, ambapo ni mstari wa kwanza hadi wa 9, lakini tunaweza tukamalizia kabisa mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema basi Athalia mama wa Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaangamiza wazao wote wa kifalme wa nyumba ya Yuda. Yaani yeye alipoinuka hapo akasema sasa hapa asipatikane hata mtoto mwingine yeyote atakayeshika ufalme. Kwa hiyo wale ambao wanaohusika katika mambo ya ufalme wauawe wote. Kwa hiyo wakauawa wote watoto wa uzao ule wa kifalme, ila Yehosheba binti mfalme akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, yani mtoto wa Ahazia, kwa sababu wote ambao walikuwa ni watoto wa Ahazia. Tena ujue kwamba Ahazia alikuwa na umri mkubwa, umri wa miaka 42, alikuwa ameshazaa watoto. Kwa hiyo kuna watoto ambao waliokuwa, lakini wakauawa wote, wakauawa wote isipokuwa mmoja tu akafichwa na Yehosheba ambaye alikuwa ni binti wa mfalme, akamtwaa huyo Yoashi mfalme mwana wa Ahazia, akamwiba miongoni mwa watoto, miongoni mwa wana wa wafalme waliouawa, akamweka yeye na yaya wake katika nyumba ya kulala. Basi Yehosheba binti mfalme Yehoram, yani ni binti yake Athalia, lakini ni sawasawa tu kwamba huyu ni baba ambaye Yehoram ambaye alikuwa ni mume wake Athalia, lakini huyu binti alikuwa na huruma hata kuliko mama yake. Yehosheba huyo. Alafu mkewe Yehoyada kuhani. Alikuwa ni mkewe Yehoyada kuhani. Haya, naye alikuwa umbu lake Ahazia. Yaani huyo Yehosheba alikuwa ni dada yake Ahazia, lakini akaokoa mtoto wa kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Yehoashi, akamficha usoni pa Athalia, yani usoni pa mama yake asimuue. Akawako pamoja nao, amefichwa nyumbani mwa Mungu miaka 6, na Athalia akaitwaa nchi kwa muda huo wa miaka 6, kwa sababu hakukuwepo na mwana yeyote wa kifalme. Basi wale ambao wangefuata hapo, maana yake wangekuwa ni watoto wa Ahazia, lakini wakauawa na Athalia. Mmoja akaweza kuokolewa na mpwa, akaweza kuokolewa na mpwa ambaye alikuwa anaitwa Yehosheba. Yehosheba alikuwa ni mke wa kuhani mkuu Yehoyada. Sasa kwa sababu wao walikuwa katika lile hekalu, walikuwa katika nyumba na pale palikuwepo na nyumba zingine ambazo za wageni, za kulala wageni wanapofika wageni mbalimbali katika nyumba ya Bwana, yani pembeni mwake. Kwa hiyo akafichwa kule, na baada ya pale akaanza kufundishwa huyo mtoto sasa katika maadili.
Yehosheba akiwa sasa yani ni tuseme ni shangazi, ni shangazi, lakini huyu ambaye ni mtoto wa kaka yake, mtoto wa kaka. Kwa hiyo mtoto wa kaka akaokolewa. Sasa ni vizuri kuelewa mazingira ya familia, jinsi yalivyokwenda na mambo yalivyokuwa. Tarehe ambayo Ahazia aliweza kutawala ni mwaka 841 hadi 840 KK, yani kabla ya Kristo kuzaliwa. Alitawala mwaka mmoja kama jinsi ambavyo ilivyosema katika Nyakati wa Pili sura ile ya sura ya 22 mstari wa 2. Na tukianza kuangalia, alikuwa ni mfalme katika mwaka wa 11 wa Yehoram ambao ungekuwa ni mwaka wa 841. Ukifuatilia Wafalme wa Pili 9 mstari ule wa 29 utaona inaonyesha hivyo. Alianza kutawala katika mwaka wa 12 wa Yoram ambao ulikuwa ni mwaka wa mwishoni ambao ni mwaka 841. Mwanzoni mwa mwaka mpya kisheria katika mwezi wa Tishri. Ukiangalia Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 25. Kutokana na tarehe hizo mbili tunaona kwamba inapatikana inakuwa inatokana na ukweli kwamba mwaka wa kisheria au wa kifalme huanzia katika mwezi Tishri ambao kwetu katika kalenda yetu ni Septemba Oktoba. Septemba Oktoba ya mwaka ambao ni wa katika sisi wenyewe, yani mwezi wa Tishri ambao ulikuwa ni mwaka wa kupokea kiti cha ufalme. Kwa hiyo tuseme ni mwishoni na ni mwanzoni mwa mwaka unaofuata. Wasifu wa Ahazia. Ahazia alikuwa na wasifu ufuatao. Ahazia alikuwa mwana pekee kabisa aliyekuwa amebaki wa Yehoram. Ahazia alikuwa ni mwana pekee wa Yehoram na mama yake alikuwa anaitwa Athalia binti wa Ahabu na Yezebeli. Binti wa Ahabu na Yezebeli. Kwa hiyo wao walikuwa na mtoto wa pekee, kijana wa pekee, lakini na yeye alikuwa amekwisha kuzaa uzao. Sasa ule uzao wake ndio ungeweza kuja kumiliki baada yake. Lakini Athalia alipoona kwamba Ahazia ameuawa, basi moja kwa moja yeye aliamua kuwaua wote ili wale watoto isipokuwa mmoja tu akaondolewa, akaibiwa na Yehosheba. Yehosheba kama tulivyosoma hapo, yani kwamba Yehosheba akamuondoa yule mtoto kumwepusha asiuawe na bibi yake, yani ambaye ni Athalia, asiuawe. Kwa hiyo Yoashi akawa amefichwa nyumbani mwa Bwana. Sasa tunataka tuangalie hapa, nataka tuangalie kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho kitaweza kutusaidia. Huo ni wasifu ambao tumeweza kusoma hapo kwamba aliendea njia za uovu za Ahabu, kwani mama yake alimshawishi kufanya uovu. Ushauri wote ulikuwa kutoka kwa mama yake. Aliunganisha nguvu na Yoram ambaye alikuwa ni mjomba wake, mwana wa Ahabu, akaunganisha nguvu, lakini zile nguvu ni za uovu, yani nguvu, yani kusudi Israeli pamoja na Yuda waungane nguvu, alafu waweze kuishambulia moja kwa moja Aram au Syria wakati wa mfalme Hazaeli. Na wakati huo wa mapigano hayo Yoram akajeruhiwa. Yoram ambaye ni mjomba wake Ahazia akajeruhiwa kutokana na mapambano yaliyokuwepo. Hata kama waliunganisha nguvu, lakini Yoram mjomba wake akajeruhiwa. Sasa huyu Ahazia akasikia hicho kitu akaenda. Na wakati huo huo sasa Yehu Mungu akawa ameshamuinua kwamba aweze kuinuka Ndipo akawakuta wote hapo, akamuua Yoram, alafu pia akamuua na Ahazia, akamuua huko Ahazia. Yoram alikuwa akipona majeraha yake huko Yezreeli, na Ahazia alikwenda kule kumtembelea. Wakati akiwa na Yoram hapo Yezreeli, Yehu mwana wa Yehoshafati akaja, ndipo akamuua. Akamuua. Sasa hapa ndio maana ilikuwa mwishoni mwishoni mwa mwaka 841 na hapo akawa amemuua. Habari hizo unaweza ukazikuta katika Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14 hadi 29. Athalia alitawala miaka 6, akachukua hiyo madaraka miaka 6. Alipopata habari kwamba Ahazia mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, akajiweka kuwa mfalme, kutawala. Yehosheba binti wa mfalme Yehoram, Yehosheba akamchukua Yoashi mwana mchanga wa Ahazia kutoka kwa mfalme na kumficha ndani ya nyumba ya Bwana ili kwamba yeye peke yake asiuawe. Na hapo ilikuwa ni njia ya Mungu. Haya, Athalia alikuwa ni mwanamke mwovu kama tu mama yake Yezebeli inavyoshuhudiwa na kujitokeza tena katika ibada za Baali kama inavyotokea katika Nyakati wa Pili 23 mstari ule wa 7, Nyakati mstari wa 17, Nyakati wa Pili 23 mstari wa 17, Biblia inasema, na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunjavunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Sasa hapa ni kwa sababu walipokuwa wanamshambulia sasa, wanamshambulia huyu, walikuwa wanamshambulia huyu Athalia, shambulia Athalia na wote walioambatana naye, kwa sababu yote haya aliyasababisha huyu Athalia. Kwa hiyo alikuwa ni mwovu. Ukweli ni kwamba wanawe walikuwa wamebomoa nyumba ya Mungu na kuvitumia vitu vitakatifu kwa ajili ya Mabaali. Na ukweli ni kwamba alimvuta mwanawe Ahazia kufanya uovu kama tulivyoweza kuona katika Nyakati wa Pili 22 hadi mstari wa 3, 22 mstari wa 3. Athalia aliutoa ufalme na kutawala kwa miaka 6. Na katika mwaka wa 7 Athalia, Yehoyada kuhani mkuu aliyeshuhudiwa na mamlaka yake aliwaelekeza makuhani kumleta nje Yoashi kutoka katika nyumba ya Mungu na kumtangaza kuwa mfalme. Mwaka ule wa 7 ndipo Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 akaanza kutawala, lakini alitawala sana kupitia msaada wa Yehoyada. Yehoyada alikuwa ni kuhani mkuu na ndiye aliyemweka wakfu Yoashi kuwa mfalme. Na hapo sasa wakisaidiana na Yehosheba binti yake Athalia au binti yake Yehoram, lakini upande wa kusini. Lakini kwa sababu huyu binti aliishi kwenye mazingira ya kumcha Mungu, tunaona ana huruma, ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo Yehoyada akawa ndiye mshauri wake mkuu wa Yoashi. Yehoyada akawa anaendelea katika eneo hili la kumsaidia sana huyu kijana ambaye ni Yoashi kuendelea kumsaidia kiroho na hata wakati mwingine kumfundisha namna ya mambo ya kiucha Mungu yanavyotakiwa. Kwa hiyo Yehoyada akafanya agano kwamba yeye na watu wote na mfalme ambaye ni Yoashi watakuwa watu wa Bwana, watakuwa watu wa Bwana.
Na akaamuru sasa, Yehoyada akaamuru kwamba Athalia auawe, na Athalia akauawa. Katika Nyakati wa Pili utaona habari hizo katika Nyakati wa Pili 23 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana kuyaelewa siku ya leo. Somo letu ni kwamba madhara ya kusikiliza, kuhusiana na kushirikiana na watu waovu. Kuna madhara makubwa sana unapokuwa unashirikiana na watu ambao ni waovu, madhara ya kushirikiana hivyo. Lakini pia somo lingine unaweza ukasema kwamba jihadhari, usiishi kwa ushauri wa waovu. Jihadhari, usiishi kwa ushauri wa waovu, au usiishi kwa shauri la waovu. Usiishi kwa shauri la waovu. Kiini kikubwa ambacho tulicho nacho siku ya leo ni kwamba kuangalia kwa kina maisha ya Ahazia mfalme wa kusini, Ahazia mfalme huyo wa kusini, na Athalia aliyejiweka madarakani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kuna utawala wa kimabavu, kuna utawala ambao mama huyu aliweza kuchukua hatua za uovu akiongozwa na adui shetani, kufanya kuwaua watoto wote wa kifalme. Lengo la shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo sasa tunataka tuangalie maisha haya kwa kina na tutajifunza kitu kikubwa. Mwishoni tutaona jinsi ambavyo kweli kuna madhara ya kusikiliza kuhusiana na kushirikiana na watu waovu. Kwa hiyo ujihadhari, hakikisha wewe unashirikiana na watu wacha Mungu, hakikisha unasikiliza wacha Mungu, na hata kama utasikiliza watu ambao ni wapagani waovu, lakini sio kwamba unayakita hayo mausia yao yanakuwa ndio lengo la maisha yako. Hapana. Ahazia, maana ya neno Ahazia au jina Ahazia maana yake nini? Aliyechukuliwa na Mungu, taken by God, aliyechukuliwa na Mungu, yani aliyebebwa na Mungu, aliyewekwa na Mungu. Jina ni zuri, Ahazia, yani aliyechukuliwa na Mungu, aliyechukuliwa na Mungu, taken by God. Yani hata kama wengine watachukuliwa na waovu, lakini huyu amechukuliwa na Mungu. Jina ni zuri kabisa, lakini unakuta kwamba anakwenda anakuwa mbovu, anasikiliza waovu. Mama yake mwovu ndiye anakuwa mshauri wake mkuu. Mwana wa mwisho au mwana mdogo wa Yehoram na mdogo wa Yehoram na Athalia, kaka zake wote walikuwa wameshauawa na yeye sasa ndiye aliyekuwa amebaki. Lakini tunaona jinsi ambavyo dada yake aliyetajwa tu kama Yehosheba, huyu dada yake ambaye alikuwa ameolewa na kuhani mkuu Yehoyada. Huyu ni Yehosheba ambaye ni dada yake. Haya, aliweza kuokoa mtoto anayeitwa Yehoash, mtoto wa Ahazia. Alianza kutawala ndugu huyu akiwa na umri wa miaka 42 kama tulivyosema, akatawala mwaka mmoja. Ni mfalme wa sita upande ule wa kusini. Sifa zake ni mfalme wa pili mwovu katika Yuda. Mfalme wa pili mwovu kabisa katika Yuda. Aliuawa na Yehu, na Yehu mfalme wa kaskazini, ambaye sasa alikuwa ameinuka, akauawa pamoja na mjomba wake Yoram. Yaani wote Yoram pamoja na Ahazia wakawa wameuawa. Lakini ni mfalme wa kwanza katika Yuda kuuawa kikatili. Ni mfalme wa kwanza katika Yuda kuuawa kikatili.
Kuuawa kikatili kabisa. Haya, mambo mema aliyoyafanya hakuna mambo mema. Mambo mabaya, alitumia muda wake wote wa maisha yake kufuata uovu wa babaye Yehoram na uovu wa mama yake Athalia na mashauri yaliyokuwa yanatoka katika uzao wa Ahabu na Yezebeli na wajomba zake waliokuwa wako huko eneo la kaskazini. Kwa hiyo mambo mabaya ndiyo hayo ambayo aliyoweza kuwa nayo. Sasa mambo gani, masomo gani tunaweza tukajifunza hapo? Tunajifunza tu kama somo hili ili kwamba usisikilize ushauri wa wabaya kutoka kwa watu ambao ni waovu. Shauri mbaya kutoka kwa watu ambao ni waovu. Kama ushauri utakuwa ni mzuri, it's okay, unaufanyia kazi, lakini natakiwa uchuje sana. Hii huongoza kwenye tabu na matatizo mengi unapokuwa unatumia ushauri mbaya ambao hauko katika mapenzi ya Mungu. Kuna wafalme watatu wa Yuda ambao hawakuorodheshwa kabisa katika ukoo wa Yesu. Ukiangalia ukoo wa Yesu katika kitabu kile cha Mathayo 1 mstari ule wa 8. Ukiangalia Mathayo 1 mstari wa 8, kwa sababu Mathayo ameorodhesha uzao ule wa Yuda au uzao wa Daudi. Sasa ilitakiwa waorodheshwe katika mstari wa 8. Kuanzia mstari ule wa 8 tunaona wanaorodheshwa wafalme wa Yuda, tukianzia na Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoram, Yoram akamzaa Uzia. Kwa hiyo baada ya Yoram kuna watu wamerukwa pale. Yoram ndio Yehoram ambaye ni baba yake Ahazia. Baada ya baba yake Ahazia kuna mfalme ambaye angefuatia. Moja, Ahazia. Pili, Yoashi. Tatu, Amazia. Kwa sababu Amazia ni mtoto wa Yoashi, na yeye Amazia alimzaa Uzia. Kwa nini hapa katika mstari wa 8 Mathayo 1 Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoram. Ni kweli Yoram au Yehoram. Haya, Yoram akamzaa Uzia, ambapo si kweli. Yoram alimzaa Ahazia, Ahazia akamzaa Yoashi, Yoashi akamzaa Amazia, Amazia akamzaa Uzia au Azaria. Jina lingine la Uzia ni Azaria. Sasa utaona kwamba hapo wamerukwa hawa wafalme watatu, kuna kitu ambacho hakijakaa sawasawa. Wamerukwa hawa wafalme watatu. Kwa hiyo ni kwa sababu waliishi maisha ya uovu. Japokuwa Amazia ni kama na Yoashi ni kama wanatajwa wamejitahidi sana mwanzoni, ila wamemaliza vibaya. Wamemaliza wakiwa wameathirika na mambo ya Athalia au roho ya Yezebeli. Japokuwa kwa nguvu sana roho ya Yezebeli ilifanya kazi sana kupitia Athalia, ilifanya kazi kwa Ahazia. Baada ya Ahazia kuna chembe chembe ndogo ndogo ambazo ziliendelea zikaweza kumuathiri Yoashi. Na Yoashi pia chembe chembe hizo zikaendelea. Amazia akaanza vizuri, lakini pia mwishoni hakumalizia vizuri, zikamwathiri. Na kwa sababu hakupaondoa mahali pa juu, akawa anaabudu Ashera, anaabudu miungu Baali. Tutayapitia yote, tutayaona. Kwa hiyo tunaona wafalme watatu, Ahazia, Yoashi na Amazia. Hawa ni watu ambao hawakutajwa katika orodha ya wafalme wa Yuda. Wameondolewa kwa sababu ya matendo yao. Na mwanamke aliyejiingiza kutawala nchi kwa miaka 6, Athalia, hakutajwa pia kwa sababu huyu Yaani naye hakutajwa. Sasa unakuta kwamba ni kama kipindi pia kinahusiana na kipindi cha Yoeli. Yoeli naye hataji mfalme gani alikuwa anatawala hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba inaaminika kwamba kipindi ambacho cha nabii Yoeli ndio kipindi ambacho alikuwa anatawala huyu mwanamke kwa muda wa miaka 6, na mapigo mbalimbali yakawa yameachiliwa ya nzige na mengine, kwa sababu hatajwi mfalme na hawakuweza kumtambua kama mfalme huyu mwanamke Athalia. Afadhali hao wengine watatajwa tajwa kawaida, ingawa kwenye orodha ya Yuda wanaondolewa kwa sababu ya maathiriko ya uovu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya uovu, madhara makubwa sana ya uovu. Sasa hayo ni mambo ambayo ni ya msingi kujifunza. Sasa utakapotaka kupata habari hizi kwa ndani na kwa kina, ni Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 24 na Wafalme wa Pili tena sura ya 9 mstari wa 29 na Nyakati wa Pili 22 mstari wa kwanza hadi wa 9 ambao tumeusoma. Funzo lingine ambalo ni kubwa hapa sana la ndani ni kwamba kuna maadui wa aina tatu wanaotaka kukalia kiti chako cha enzi cha maisha yako. Maisha yako kiti chake cha enzi ni katika eneo la moyo wako, kwa sababu kadri ya moyo wako ulivyo ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Moyo wako kama unamwabudu Mungu na unamtumikia Mungu, maisha yako yatakuwa sawa. Yaani maisha yako yatampendeza Mungu, maisha yako yatamgusa Mungu. Lakini kama maisha yako yamejaa uovu, basi unakuta kwamba kiti cha enzi cha moyo wako, cha maisha yako kinakaliwa na adui. Kinakaliwa na adui. Kwa hiyo maadui wa aina tatu ambao wanataka kukalia maisha yako: moja, shetani; pili, utu wa asili, yani mwili, utu wa asili mwili, na dunia au ulimwengu. Hayo ni mambo ambayo yanatafuta sana kila wakati nafasi ya kukaa katika kiti chako. Sasa nataka sasa unisikilize pia kwa kina, kwa kina sana juu ya eneo hili ambalo ningetaka sasa uweze kulifahamu vizuri, ulifahamu vizuri eneo hili, fahamu vizuri kabisa. Sasa tutajifunza vitu viwili vikubwa katika eneo hili la wafalme, mfalme Ahazia na Athalia na mama yake. Tunajifunza kwamba walikuwa na maisha ambayo ni maisha ya uovu, walikuwa na maisha ambayo ni ya uozo, walikuwa na maisha ambayo ni ya potofu, walikuwa na maisha ambayo ni ya ufisadi, walikuwa na maisha ambayo ni machafu na rushwa juu. Kwa sababu ukiangalia kwa kina hata Biblia, ukiangalia Biblia ya Kiingereza utagundua kwamba inatumia corruption. Neno corruption. Sasa kama wamekuwa na corruption katika maisha yao na kuongoza kwao kwa kutumia corruption, manake ni maisha ya rushwa, ni maisha ya uozo kabisa, maisha ya uovu, maisha mabovu, maisha potofu, maisha ya ufisadi, maisha ya uchafu. Kuongoza kwa aina ya uongozi kwa kutumia corruption, kwa kutumia rushwa, kwa kutumia uozo, yani uozo, uovu, ubovu wa kila namna. Sasa hii ni mbaya sana eh? Na hapa maana yake walitengana kabisa na maisha ya utakatifu, wakatengana kabisa na maisha ya utakatifu, lakini wakafata maisha ambayo ni ya uovu. Na hapo sasa unakuta kwamba tutajaribu kuangalia namna gani huyu Ahazia alivyokuwa amemeza moyo wa mama yake Athalia, na moyo wa mama yake Athalia ulikuwa umejaa roho ya Kiyezebeli. Kwa hiyo roho ya Kiyezebeli ilikuwa inafundisha mbinu za namna ya kutenda dhambi, mbinu za namna ya udanganyifu, mbinu za namna ya uovu, mbinu za namna ya kuchukua madaraka. Na ndio maana unaweza ukakuta kwamba ni mtu ambaye aliamua kuchukua madaraka kwa kujiweka. Sasa hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa ni kibovu katika eneo hili lote. Na huyu mwanamke Athalia anataka kufanana sana katika Agano Jipya, anataka kufanana sana na Herodia. Katika Mathayo 14 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 12 utamkuta kuna mwanamke mmoja anaitwa Herodia au Herodia. Herodia alikuwa ni malikia au mke wa mfalme Herode Antipa. Herode Antipa aliweza kumuoa huyu mwanamke aliyekuwa ameolewa na Herode Filipo. Sasa Herode Filipo ni kama alinyang'anywa. Sasa hiki kitu hakikuwa haki. Hiki kitu hakikuwa haki, na ikabidi sasa huyu Yohana Mbatizaji akiwa amemtangulia Yesu kwa miaka 6 na ameshafundisha miaka 6, ndani ya miezi hiyo 6, sio miaka 6, ndani ya miezi hiyo 6 akiwa amemtangulia Yesu, akaweza kugusa na kwa ujasiri kabisa akafundisha ile haki stahili kwamba kwa kweli Herode Antipa ulichokifanya sio. Huyu ni mke wa Herode Filipo. Kwa hiyo ile kumnyang'anya ukaja ukaishi naye si haki. Na huyu mwanamke akawa amechukia kabisa kwamba yeye inaonekana kulikuwepo na manufaa nayo yapata kwa Herode Antipa kuliko kwa Herode Filipo. Sasa ile kutaka kuachwa kutoka hapo kwamba akarudie kwa Herode Filipo, yani hiyo akawa amejenga chuki. Sasa binti yake wakati wa birthday ya Herode Antipa, binti yake akacheza vizuri, akaahidiwa kwamba hata nusu ya ufalme naweza nikakupa mwanangu, nataka nini? Akaenda huyo binti alikuwa na miaka 17 hadi 19, inakadirika kwenye miaka 17 hadi 19. Sasa binti mzima kabisa mwenye akili timamu, miaka 17 19, unashauriwa ushauri mbovu wa uovu kwamba mama, nikafanye nini? Nimeahidiwa na baba, mimi nimeweza kumfurahisha moyo wa baba, basi baba ameniahidi kwamba chochote kile nikiomba atanipatia. Hapo Herodia ndipo kama mwanamke mwovu ndipo akaweza kumshauri binti yake, ana miaka 17 hadi 19 hapo, akamwambia kwamba bwana, dai, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa akaondoka hata bila kuwaza kuwazua kwamba we unashauriwa ushauri mbaya, hata kama we ni binti lazima ukae vizuri, lazima ufike sehemu unazingatia pia mashauri, maoni. We ni binti ambaye ni mtu mzima kabisa. Kwanza mtu akiishi kwa mwaka mmoja hadi miaka 15, okay, yuko chini ya wazazi, lakini akishavuka miaka 17, 18, 19, anajiandaa kuja kuolewa, aendeshe maisha na mji wake na ndoa yake, alafu unakuta kwamba unashauriwa ushauri mbaya, alafu unaenda kudai kichwa cha Yohana badala ya kudai hata nusu ya ufalme uweze kufanikiwa katika mambo mengine. Unadai kichwa cha mtumishi wa Mungu na wewe unashauriwa, unakubali. Hiyo mbaya. Hiyo mbaya sana, na inaonekana kwamba hata kiroho hakuna. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mfano unatokea katika Mathayo 14 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 12. Tunaona jinsi ambavyo ushauri mbaya unavyoweza kuto kufanya mapenzi ya Mungu ukaleta madhara. Kwa hiyo wewe hata kama ukabaki na kichwa hicho kitakuozea tu. Yaani hicho kichwa kina manufaa gani? Unampendezesha mama kwa ushauri wake mbaya, alafu Outcome yake hamna. Hakikisha kwamba unaangalia ushauri na unaangalia mbele yake matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni yapi? Kwa hiyo unahakikisha kwamba unakaa vizuri, na hapo tunahakikisha kwamba uweze kukaa vizuri. Hapo utaona jinsi ambavyo inatakiwa Mungu aweze kukusaidia katika mashauri mbalimbali. Mstari wa kwanza hadi wa 12. Kwa hiyo tumejifunza hapo, huyu mwanamke wa Agano Jipya Herodia anaweza akafananishwa sana na Athalia. Roho ya uwaji, roho isiyokuwa katika haki, roho isiyokuwa katika utakatifu, roho inayofundisha kutenda dhambi. Sasa hapo maana yake ni kinyume kabisa na mfano wa Agano la Kale kwa mwanamke mmoja anaitwa Hana. Mwanamke huyu Hana, ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tuseme sura ya kwanza mpaka sura ya pili yote, utaona jinsi ambavyo Elikana aliweza kuoa mwanamke mwingine anaitwa Penina, na Penina akawa anamchokoza sana yule mwanamke Hana. Hana aliamua kumlingana Mungu wake, kumimina moyo wake mbele za Bwana. Akaenda katika hema kule Shilo, akaweza akatoka Rama, akatoka sehemu zile akatoka sehemu hizo alizokuwa naishi, akaenda mpaka Shilo huko, na akaenda kumimina moyo wake kwenye hema ya kukutania, akamtafuta Mungu wa baba zake, Mungu ambaye amemuumba. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye hakuweza kuchukulia akachukulia ubaya kwamba ubaya alipize kisasi. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo ubaya ukashindwa kwa wema. Yeye akaamua kwenda kwa Mungu, hakumlaumu mume wake, hakulaumu pia hata yule mwanamke ambaye aliyeweza kuolewa na mume wake, kwa sababu hata Agano la Kale sheria iliwaruhusu kwa sababu ya udhaifu wa imani wanaweza wakaoa wake wawili watatu, kama jinsi ambavyo Elikana alivyofanya kwa sababu ya sheria ambayo ilikuwa inasema wawe huru, lakini ni kwa sababu ya udhaifu wa imani kama Yesu alivyosema katika Mathayo 19, hiyo ni udhaifu wa imani, haikuwa hivyo toka mwanzo. Kwa hiyo tunajifunza mwanamke kwa Agano la Jipya tena, Herodia naye ana roho ya Kiyezebeli Yezebeli. Lakini pia katika Agano la Kale tunajifunza ni tofauti kabisa na Hana. Na hapo kutokana na hayo tunajifunza ya kwamba kwa kweli inatakiwa kuwa mwangalifu katika mambo ya ushauri, uwe mwangalifu katika mambo ya kushirikiana na kuhusiana na watu. Hakikisha kwamba unakaa vizuri. Usitawaliwe na mawazo ya uovu, usitawaliwe na uovu. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza hapa kwamba utawala huu wa Ahazia pamoja na Athalia ulikuwa ni wa kikoloni na tena ni wa kimabavu au wa kimabavu. Coronation ilikuwa ni coronation, kuna corruption na kuna coronation. Sasa anasema hivi katika Kiingereza, but God had another woman on scene, the godly life of high priest. Sasa tunaona kwamba kulikuwepo na huyu Athalia alikuwa ni mtu ambaye ni wa utawala wa kimabavu, lakini tunajifunza kwa mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni wa uzao wake, ambaye amebadilika asifate mambo ya mama yake, mtu ambaye ana huruma. Huyu anaitwa Yehosheba. Akaweza kuhurumia mtoto wa kaka yake ambaye ni Yoashi, akaweza kumuondoa, kumwepusha na madhara ya uuaji wa mama yake. Mama yake anaua uzao wa kifalme, lakini Yehosheba tunaona mwanamke ambaye aliamua Kuweza kunusuru maisha ya Yoashi mtoto wa kaka yake. Sasa tunaona yeye ni shangazi mtu kwa Yoashi, shangazi yake, lakini ni mtoto wa kaka. Sasa ana huruma, ni mtu ametoka katika uzao ule ule, lakini amebadilika, na hasa alipokuwa ameishi pamoja na mfalme, na inaonekana alipokuwa anaendelea mpaka kuhani mkuu kuja kumwoa, manake mabadiliko ya maisha yaliweza kutokea. Si kila muovu au mwanamke muovu atazaa wote waovu, lakini inatokana pia uchaguzi ambao mtu anakuwa nao. Tunaona Ahazia yeye amefuata njia za uovu, na Yehoram baba yake amefuata njia za uovu za kina Yezebeli, lakini huyu Yehosheba ni mwanamke ambaye ametoka katika uzao wa Yehoram pamoja na Athalia, lakini huyu ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu, tena yuko katika mambo ya hekalu, mambo ya kikuhani, na anafanya mapenzi ya Mungu kusaidia kumwepusha Yoashi na maangamizi. Kwa hiyo tunasema kwamba huyu mwanamke alitenda mapenzi ya Mungu kuokoa maisha ya Yoashi akiwa mtoto mdogo, na akamficha kwa muda wa miaka 6, mwaka wa 7 akafanya kuwa mfalme. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ameweza kufanya, na akiwa ameshikamana na kuhani mkuu, yani mme wake kuhani mkuu, kumtunza na kumwelekeza vizuri Yehoashi. Kwa hiyo hapo ni mambo ambayo ni ya msingi sana kuyaelewa. Sasa hebu tuangalie mambo kadha wa kadha, alafu niweze kumaliza. Hasa tukiangalia sura ile ya 23, sura ya 23 kuna mambo ya kujifunza hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23 mstari wa kwanza, mstari wa 3 na mstari wa 16, tuone huduma yao. Hata mwaka wa 7 Yehoyada ambaye alikuwa ni kuhani mkuu akajitia nguvu, akawatwaa maakida wa mamia, Azaria mwana wa Yehoram na Ishmaeli mwana wa Yehohanani na Azaria mwana wa Obedi na Maaseya mwana wa Adaya na Elishafati mwana wa Zikri, akapatana nao. Sasa alipatana nao nini? Kwamba uovu huu wa Athalia umekaa vibaya. Sasa ni wakati ambapo waliwalo na liwe. Ahazia ameendesha nchi katika ubaya, na huyu mwanamke naye ameendesha katika ubaya. Sasa kwa sababu ya mtoto huyu, katika mwaka wa 7 akajitia nguvu. Lazima ufike sehemu jitie nguvu, kama Daudi akajitia nguvu. Ni kama vile ambapo Uzia akajitia nia kumtafuta Bwana. Kuna kujishurutisha, kuna kujitia nguvu katika mambo matakatifu, kuna kujitia nguvu katika mambo ya mapenzi ya Mungu, kuna kujitia nguvu. Ni sawasawa na jinsi ambavyo Esther akasema liwalo na liwe, baada ya maombi ya siku 3, kama ni kuangamia na niangamie. Ndiyo point nayoizungumzia. Alijihatarisha Yehoyada kuhani mkuu, liwalo na liwe, nchi haiwezi kwenda hivi hivi. Roho Mtakatifu ndani yake akawa anachemka, Anafika sehemu hatulii, anasema Bwana liwalo na liwe, kama mimi nikufa na nife, lakini huyu mtoto tumsimike awe mfalme, halafu auawe Athalia. Hayo ni mambo ambayo ni ya kujitia nguvu. Uovu unapokuwa umezidi na nini, lazima ujitie nguvu, lazima ujitoe muhanga, lazima ujidhabihu, lazima ujitoe kuwa dhabihu. Kuna mambo hayataenda, kuna mambo hayatafanyika katika maisha yako usipojitia nguvu, usipoamua liwalo na liwe. Mstari wa 3, na kusanyiko lote wakafanya agano na mfalme nyumbani mwa Mungu.
Akawaambia, angalieni mwana wa mfalme atatawala kama Bwana alivyonena juu ya wana wa Yuda. Mstari wa 16, sura ya 23 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kisha Yehoyada akafanya agano yeye na watu wote na mfalme kwamba watakuwa watu wa Bwana. Kwa hiyo tunaona Yehoyada mkuhani mkuu, kwa msaada pia wa ndugu Yehosheba, mwanamke yule, walifanya maagano. Yaani maana yake ni kwamba maagano ya aina tatu. Moja, alifanya maagano na askari. Akafanya agano na askari. Anasema akawatwaa maakida wa mamia. Alifanya agano na jeshi, alifanya agano na maaskari. Na jambo la pili, akafanya agano na mfalme. Hata kama ni mtoto mdogo, lakini miaka 7 angalau anaelewa elewa, lakini mambo mengi sana ni yeye ndiye alikuwa anasaidia. Akafanya agano na mfalme, akaongea kwa heshima mbele ya mfalme, ana miaka 7. Alafu jambo lingine, wakafanya agano na Bwana. Katika mstari wa 16 wakafanya agano na Bwana, yaani kusanyiko lote likaweza kuapa mbele za Bwana, kwa sababu zamani ilikuwa inaruhusiwa kuapa. Wakafanya agano na Bwana, wakamsimika Yoashi kuwa mfalme na huyo Athalia akauawa. Kwa hiyo tumejifunza basi kwa namna hii, tumejifunza kwamba usisikilize. Kuna madhara makubwa ya kusikiliza na kuhusiana na kushirikiana na watu waovu. Mungu akutie nguvu, ufanye maagano na Mungu wako. Mungu anakusubiri uchukue hatua ya kujitia nguvu liwalo na liwe, ili akutendee yote ambayo yaliyokusudiwa. Na kuna mambo mengine ambayo utapata ya kirahisi rahisi, ya kawaida, lakini yale yasiyokuwa ya kawaida ni mpaka ufike sehemu pa kuamua maamuzi makubwa, maamuzi ya kujitoa muhanga, maamuzi ya kujihatarisha ili vitu viweze kufanyika katika mapenzi ya Mungu. Yaani huwezi ukawa unakaa tu unakaliwa na mambo maovu ambayo yanayokuwepo. Hebu twende sasa tuombe. Baba Mtakatifu, na kushukuru sana sana kwa ajili ya neema yako ambayo umetupatia siku ya leo. Tumejifunza mambo mengi kupitia maisha ya Ahazia pamoja na Athalia. Na Bwana wa majeshi, hatutaishi kwa kufata mashauri maovu au shauri la waovu. Baba Mtakatifu, ukatuepushe na maovu, ukatuepushe na mashauri ya uovu. Kuna madhara makubwa, kuna kuuawa, kuna kuto kufanya mapenzi ya Mungu. Naomba uwe pamoja nasi, neema yako ipate kuonekana, tuwe na uwezo wa kujitia nguvu katika wewe na kuweka agano na wewe, kufanya kazi yako na kufanya mapenzi yako. Sante kwa sababu kila mmoja utakuwa pamoja naye, utamlinda kupitia mali zake, maisha yake na hata kupitia mazingira aliyo nayo, katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, amen. Naitwa Peter Janes Oballa, tuko Chalinze na nimekuletea ujumbe huu. Tuonane tena katika kipindi kingine ambacho ni cha Jifunze Biblia, na hata pia katika redio yetu ya FM Radio Lindi au Lindi FM Radio, ambapo utakuwa unanisikiliza vizuri katika mafundisho haya. Bwana akubariki, Bwana awe pamoja nawe. Amen.
EAGT.